Yes, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina ni Pastor Melvin na namshukuru Mungu kwa hii nafasi. Nimekuwa nafundisha ujumbe kuhusu the Kingdom of God, na hii ni sehemu ya tatu na najua utabarikiwa, na nataka tuendelee, na kabla tuendelee, ningependa kwanza tuombe. Baba uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru na kuabudu na nakutukuza. Naomba Roho Mtakatifu ukaniongoze napoenda kufundisha ujumbe huu, nikafundisha kulingana na mapenzi yako. Hata ambaye ananisikiliza ukamsaidie kuelewa, akajue kweli iliyo kweli, kamweke huru. Katika jina la Yesu Kristo naomba yote nikiwa nimeamini. Amen. Kama vile nimekuambia ni Pastor Melvin. Mungu akubariki sana wewe ambaye unasikiliza, wewe ambaye una share, wewe ambaye una subscribe, na hiyo ni vizuri sana kwa sababu unanisaidia kuwawezesha watu kufikiwa na injili hii, na hii ni baraka kwako. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo ningependa tuendelee na ujumbe wetu. Nafundisha kuhusu ufalme wa Mungu au the Kingdom of God, na hii ni sehemu ya tatu na najua utabarikiwa. Na ningependa moja kwa moja kwenda kwenye maandiko kwenye kitabu cha Mathayo 6:33, that is Matthew chapter 6 verse 33. Inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo kwa ile sehemu nilikuwa nafundisha nyuma, nikawa nafundisha vile Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake kuona jinsi ambavyo ndege wanaishi, jinsi ambavyo mimea inakaa, akawa anawaambia we are better than those. Kwa anawaambia wawe na imani. Anaonyesha kama yani kama ndege hapandi wala havuni wala hasave, lakini Mungu anamfungulia njia, Mungu anamlisha. Je, itakuwa yeye? We are better than birds. Wapendwa, wengi tumejidharau kwa sababu hatuna pesa. Sometimes kwa sababu ya hali fulani unapitia. Usije ukajidharau. When you understand the kingdom, hauwezi kujidharau. Sababu the kingdom works opposite, inafanyaga tofauti sana na kingdom nyingine yoyote. Nilikwambia pale mwanzo kuna kingdom ya Mungu, kuna kingdom ya shetani na kuna kingdom ya wanadamu. Kingdom hizo tatu zinafanya kazi tofauti. Sasa angalia hapa, tunaambiwa kutafuta. Kumbe ufalme wa Mungu unatafutwa. Inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake. Kwa hiyo baada ya Yesu kuonyesha wanafunzi wake vile hawana imani, vile anawafanya wa observe, angalia ndege, angalia mimea ya kondeni na itaenda kutupwa ichomwe, na bado inaangaliwa. God is taking care. Itakuwa wewe. Sasa anawapa conclusion na anawapa solution. Kama vile leo nakupa solution ya maisha. Anasema utafute kwanza ufalme wake na haki yake. Vitu viwili, ufalme wake na haki yake. Unakumbuka tulisoma andiko, ufalme wa Mungu upo ndani yetu. Kile ambacho unahitaji hakiko mbali na wewe, kiko ndani yako. Na hiyo sehemu nitaiongea peke yake. Lakini kuna sehemu ya ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Haya yote ni yapi? Yale ambayo alikuwa anasema msisumbukie. Chakula, sijui mavazi, kuhangaika, kuteseka, kusumbuka. Inasema basi msisumbukie ya kesho. Watu wengi nimekutana nao wanaambia mchungaji, niambie kesho yangu unaona nini? Kesho yangu itakuwa vipi? Mpaka unafanya ni kama mchungaji anakuwa nafasi ya Mungu. Na Mungu asaidie wachungaji. Usiwahi kuchukua nafasi ya Mungu. Kesho ya mtu haujui, kama vile hujui yako, na huo ndio ukweli. Ezekiel alikuwa mtumishi wa Mungu. Mungu anamuuliza Ezekiel, mifupa hii yaweza kuishi? Anasema Mungu wewe unajua. Anairudisha kwa Mungu. God you know. Ndio Mungu anamwambia itabirie. Itabirie. Angalia inasema hivi. Biblia inasema basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Sikiliza maandiko.
Kulingana na njia ya ufalme na the kingdom, hatusumbukiagi kesho, hatutakiwi kusumbukia kesho, kwa sababu kesho inajisumbukiaga yenyewe. Lakini hebu wewe kwa maisha yako, hata saizi ukiwa umelala hapo kitandani, umekaa kwenye kiti, uko kwenye gari unasafiri, unasikia ujumbe huu, unafikiria sana kesho, na hiyo kesho unaifikiria ndio inakupa ulcers, ndio inakupa vidonda. Nitaolewa na nani? Nitaoa nani? Watoto wangu watakuwa wapi? Kutaenda vipi? Hiyo kazi nitafutwa, kutaenda vipi? Unawaza mambo, kwa sababu shetani, njia moja ambayo shetani waga anatumia kumtesa mwanadamu ni kuhusu kuwaza kesho yako, kwa sababu kesho haiko mikononi mwako. Kesho haiko mikononi mwa shetani. Kesho iko mikononi mwa Mungu. Sasa shetani, ukikosa imani kwa Mungu, ukikosa kufuata the principles of the kingdom, utajikuta unawaza mambo ambayo ni uongo. Shetani anakuhubiria, hebu angalia we, amna mahali utaenda, hautafika bwana. Atakuhubiria mambo in advance. Na nikwambie, shetani akikuhubiria mahubiri mabaya kuhusu kesho yako, unakosa nguvu ya kuendelea. Ndio maana unaona hata wengi hawafikii kesho zao, sababu waliwaza kuhusu kesho. Kabla ufikie kile Mungu amekuwekea, mawazo yamekuua, magonjwa yamekuua, depression imekuua, stress imekuua, magonjwa yamekukalia. You cannot be happy because the devil will always preach to you an evil gospel, an evil, evil. Atakuhubiria mahubiri ya uongo. Atakuonyesha vile utakufa, atakuonyesha vile utateseka, atakuonyesha vile hautaweza. Lakini ukiwa in the kingdom unaelewa. Mungu anasema, for I know the plans I have for you. Plans, a future. God is talking. What is God saying about your future? God is not talking negatively. You don't need someone to prophesy to you for a better tomorrow. Even if nobody prophesies, I know according to the word of God, the word of God has already prophesied. Neno la Mungu lishatabiri kesho yangu na maisha yangu. So when I'm in the kingdom, I won't worry. Ndio maana unaona alianza Yesu anawaambia, do not worry about tomorrow. What you shall eat, what you... Alijua watu watakuwa na wasiwasi. Leo hata wale manabii wanakutabiria, si wanakuambiaga kuhusu kesho yako. Wengine wanakuambia mbele yako naona kifo. Unajua tuko kwenye mahali kuna vituko. Wengine ni maono ya kujionea. You shall know the truth and the truth shall set you free. Sawa wapendwa, you must know how the kingdom operates. Na hii nakwambia, this is how the kingdom of God operates. This is the word of God. Hii si maneno yangu, ni neno la Mungu. Neno la Mungu linaongea mambo mema kuhusu maisha yako. Lakini in order kupata haya mema, it is not anyhow. Wacha vile watu wanaambiwaga receive, receive, receive. Unaambiwaga receive, una receive nini? Umewahi ku receive? Unaambiwa receive mazuri, lakini yale mambo yanafanyika ni mabaya. Kwa nini? Because there are principles to receive. Na hapo ndio wengi hawatakwambia pokea gari, pokea nyumba, pokea hao. Watu wangekuwa wanapokea hivyo, si wote tungekuwa na nyumba, wote tungekuwa na magari. There are principles. Na hizi principles zina operate within, ndani ya kingdom. Ndio unaona kwa hii kingdom ya Mungu ukiwa ndani, if you are true, if you are genuine, anasema hivi, ati seek first the kingdom of God and all the other things shall be added unto you. So if you are in the kingdom, if you are seeking this kingdom, you are seeking, it is a process. Seek the kingdom of God first. You see, all the other things shall be added. It is not your work to know how it shall be added, when. You see, kuna yule anahusika. Wewe una play your part.
Most of the people, they try to play the part of God. No wonder watu wanakufanga na depression na stress. Because you are trying to fight battles that you can't fight. You want to become a trillionaire na hauna uwezo. Wewe hauna huo uwezo. Unajisumbua. Unajaribu kufanya mambo na mambo so that you can become. Lakini according to the way of God is very simple. Seek the kingdom. He has not called you to seek for other things. But even now, hata kwa kanisa, watu wengi wamedanganyika. They are seeking for things. That's why you see the gospel is diverted from the gospel of seeking the kingdom and righteousness. And now they are doing the opposite. They are seeking things. Seeking fast things. They are seeking for possessions. Rather than yule ambaye analeta possession. So, yule analeta mali, yule analeta utajiri, yule anainua. Wao wanaenda kwa utajiri. So what is the difference? Watu wa mataifa nao wanatafuta, nao wanatafutia hayo hayo. So there is no difference. May God help you ujue the truth. For you shall know the truth, and the truth shall set you free. So inasema, seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Shall be added unto you. Na anasema, take therefore no thought for tomorrow, for tomorrow shall take thought for the things of itself. It's not your work. Itajipanga. Sababu kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Hallelujah. Yes, thank you Jesus. Thank you Jesus. The kingdom of God, seeking the kingdom of God. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mark chapter 10 verse 24. We are talking about the kingdom of God. Inasema Mark 10:24 inasema wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake Yesu. Tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. We are talking about the kingdom of God. Ilivyo shida wenye kutegemea mali. Shida ya Yesu haikuwa eti wao mtu kuwa na mali. Hii hali ilikuwa yule tajiri ambaye alimwendea Yesu. Anasema, nifanye nini ili nirithi ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni? Anamuuliza, unajua sheria zote za Mungu? Ndio. Nimekuwa nazifuata toka nikiwa mtoto. Aliambiwa kitu kimoja tu. Akaambiwa, nenda uchukue mali zako uzie wape maskini. Jamaa alihuzunika. That is where most of the people are. They are so sad when we talk about wealth. Wanahitaji vitu. Hati zao zimebebwa na mali na vitu na utajiri. Ndio maana unaona there is this gospel we call the gospel of prosperity, because people, they want to hear that gospel. But in another episode nitakuwa nafundisha about the true prosperity. Achana hii fake fake. You shall go to America, you shall have a car, you shall do what. Inaonekana ni kama ni kitu ya maana sana wanafanya. Ni kitu ya maana sana. But kuwa na hivi vitu vyote haikupi ufalme. Kuna mlevi yuko pale nje anaendesha gari kubwa. Na huyo mlevi ambaye naongea kuhusu, kama ni wewe, you should not be proud because you are driving that car. You don't have the kingdom of God. You need to seek the kingdom of God. Ni matajiri wengi walikuwa, mali zao hazikuwasaidia. That car is not the kingdom. That house is not the kingdom. Kiwango ulicho, the level that you are in, bado sio kingdom. Haiwezi kukusaidia. If you die, you go just direct to hell. Doesn't matter where you go to church. Wapendwa, let me tell you, church cannot protect you from hell. It is Jesus. It is God. It is when you're in the kingdom.
Kingdom is not a religion. This kingdom I'm talking about is not a religion. It is believing in Jesus. It is following God. It is obeying God. Adam and Eve, when they were created in the Garden of Eden, there was no church to attend. There was no pastor. There was no prophet there. No prophet was there. There was nothing like a day of worship. Hakuna mahali nilisikia, and now it was on Saturday and Adam and Eve were worshiping and praying. No. They were always worshiping and praising. They were always in fellowship with God. God could visit them anytime, anytime. So we limit ourselves. We don't worship on Sunday. Worship, we don't go in church to seek for God. No, nothing like that. I don't agree with that. Kanisani hatuendi kutafuta Mungu. Mungu hafungiwagi kanisani. God is everywhere. We should walk with God. We should walk in the kingdom. That's why we should, seeking the kingdom is seeking God. Seeking the kingdom. And the Bible says the kingdom of God is in us. Ndio maana unaona wapendwa, the kingdom of God, hata mtoto mdogo. Hebu imagine, Yesu anasema ufalme ni wa watoto wadogo. Hamna yote atarithi ufalme wa Mungu asipokuwa kama huyu mtoto mchanga. Unajua karakta za mtoto mchanga? Mtoto mchanga aga baby ubaya ndani ya moyo wake. Most of the people are in church, they are intercessors. Unaona mtu ni intercessor. Eh? Haezi heshimu bwana wake, ni mama. She's an intercessor in church. You see someone, eh? Someone ni mzee wa kanisa. Very unfaithful. Ndoa yake haiwezi kuwa mwaminifu. Yuko kanisani na mzee wa kanisa. Eh? Ataitwa mzee wa kanisa hapa. But the kingdom of God haiko ndani yake. Huyu mtu akimaliza, atamaliza na Mungu, hataona Mungu. And that is the truth ambayo we are supposed to face this thing head on collision. Eh? How can you be in the kingdom na unachukia mtu? Unachukia mtu kabisa, unamwazia mabaya, unampangia mabaya. What God are you praying? Ni Mungu mgani unaomba? The Bible says you can never say you love God whom you've never seen, and yet you hate your neighbor. So which gospel is that now? That is not the true gospel. And that's why we should repent and come back to get in the kingdom. The kingdom of God is at hand. Tuingie kwa ufalme wa Mungu. Na hapo ndio tutaanza kuishi maisha ya haki. Eh? Hakutakuwa na corruption kanisani. Hakutakuwa na mapendeleo. Eh? Wewe ukiwa wapendwa, let me tell you, your church cannot take you into heaven. Kanisa yako haitaupeleka mbinguni. Your profession, eh? Even if you are a pastor, like me now, my preaching cannot take me to heaven. My relationship with God, it matters a lot. I'm talking about the issues of the kingdom. There are so many preachers will go to hell. There are so many bishops will go to hell. In fact, Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa mwisho. There are so many people call themselves Christians will go to hell. And that's why the two thieves at the cross, yule mwizi mmoja pamoja na alikuwa mwizi, alipata nafasi, alitubu, alimwambia Yesu, remember me, have mercy. Huyu mwingine alikuwa na nafasi ya kutubu, lakini kwa ujinga wake alifanya moyo wake kuwa mgumu. Yeye alikuwa anaona kutoka pale. Most of the people even in church wanaonanga kutoka kwa shida zao, vile watatoka kwa shida zao. They don't see the mercy and the kingdom of God upon their life. Hawaangalii hiyo. They are more focused into the physical things. Yule mwizi yeye alikuwa anaona ile nafasi vile atatoka kwa msalaba. Alimwambia Yesu, kama wewe si ujitoe na ututoe. Jitoe na ututoe. Yeye alikuwa anatafuta nafasi ya kurudi tena ili aweze kuiba.
Lakini huyu mwizi mwingine, pamoja na alikuwa mwizi, aliangalia nafasi nyingine. Aliangalia nafasi ya the kingdom of God. That's what I'm talking about. Eh? When you are in the kingdom of God, mambo ya dunia uwaga una lose. Mambo ya dunia uwaga unaiwacha. Haufuatani naye. Uongo, chuki, vitina. Eh? You cannot be in the kingdom na unadharau mme wako. Never. Eh? You are speaking in tongues na unadharau bwanako. That is a tongue of demon. That is not God. Kwa sababu every tongue ambayo inanenwa lazima inenwe. If it's Holy Spirit, you shall see the characters of the Holy Spirit. Love, joy, peace, patience. Utaona. People are speaking in fake tongues. Look at their characters. Are you portraying Holy Spirit? The way you talk? Eh? The way you relate with people? I'm talking about the kingdom. Yes, you are going to church. Yes, you are praying two long prayers. How is your private life? Eh? Bibi yako analia usiku na mchana. I'm talking about the kingdom. Kanisani tunakuona na mavazi marefu, lakini usiku yale mambo unafanya, it is only you and yourself you know. And yet in church tunajua a good sister ambaye ni wa Yesu. Eh? We ambaye hujaokoka, hiyo anasa umechapa imekusaidia nini? I'm talking about the kingdom. Huo ulevi umekuwa unalewa imekusaidia nini? Can you sit down and count uone kama kuna faida ama ni hasara? Si unaona ni hasara? Najua unaona ni hasara. Ukiwa katika ukahaba, na kusaidia tu, ukiishi maisha ya ukahaba, labda umesema hakuna kazi, hakuna nini, sipati pesa, those are the reasons. Lakini hebu nikuulize, tangu uanze kufanya hiyo kazi, umeona faida? Hiyo pesa imekusaidia? Haiwezi kukusaidia. Because the kingdom of men cannot help them. You need the kingdom of God. And that's why I'm preaching this message. If you want a change in your life, wacha kwenda kupakwa mafuta. Hata ukipakwa mafuta na pastor haitabadilisha maisha yako, I'm telling you. Eh? Hata ukija nikuombee, nikupake mafuta, it cannot change your life. You need to get in the kingdom. You need to obey Jesus Christ. You obey his word. And doors will start opening. We don't need to force doors. Right now, most of the people, they are forcing doors. Mpaka watu wanafanya wachungaji waombe maombi ambao hakuna. Even the men of God wanaingizwa kwenye mitego. Na ningependa kuambia hata watu wa Mungu, we should be very careful. Utaanza kuletewa sadaka ambazo hazitaleta baraka kwako, zinakuwa laana. Because people, you want to tell people what they want to hear. Eh? Because you want crowd of people. We are not leading anybody to heaven. We are not leading anybody to hell or heaven. Sikiliza. Ni kile wewe unaamua. The kingdom is in you. The kingdom is in you inamaanisha Mungu ameweka ukweli ndani yako. It is you to follow that truth, to search that truth. Akikwambia this is not right. Eh? Nani anaambiaga mtoto kuiba sukari ni vibaya na ni katoto kamezaliwa? Eh? Kati kanajificha, kanapangusa mdomo, eh? Lakini juu ni mtoto sukari inabaki kwa mdomo. Baba anamwambia ulikuwa unakula sukari, ameonekana. Ni nini kinamwambia mpaka ajifiche? The kingdom of God. Eh? The kingdom of God yake inatufundisha everything. May God help you in Jesus' name. Nataka tuendelee tusome maandiko. Thank you, Jesus. Najua you are learning something. Najua your life will never be the same again. Live a true life. Eh? Live a true life. You are the first church. Wachana na dhehebu. Dhehebu unajua itasimama mbele ya Mungu.
Whether your church, kanisa yenu ni kubwa ama ni ndogo, it doesn't matter. One time Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, na wanafunzi wake wakaona hekalu imejengwa maridadi. Wanafunzi wake wakamuonyesha Yesu, angalia kanisa vile imejengwa. Yesu akawaambia, unaona hii? Hakuna jiwe itabaki juu ya jiwe. Alikuwa anajaribu kuambia this building is nothing. Maisha yako ndio the true church. If you mess with your body, that body is a temple of the Holy Spirit. The Bible says, don't you know that your body is a temple of the Holy Spirit and God lives in you? If you destroy it, God will destroy you. Yeah? God will destroy you. That is the gospel that is rarely preached. Unaponisikiliza wapendwa, na unaposhikilia haya maneno, yatakusaidia sana. Hii si neno langu. Hili si neno langu, ni neno la Mungu. Litabadilisha maisha yako. It will change your life. Hebu angalia, tunapoongea seeking the kingdom of God and his righteousness. Nataka tuangalie, we learn about righteousness. What is righteousness? What is righteousness? Because wapendwa, there is only one heaven. You don't have your heaven. Hakuna mchungaji uko na mbingu yake. There is only one hell. There is only one God. So, no matter how many churches wako kwa dunia, there is only one heaven. No matter how many religion na denomination, no matter how many pastors and bishop, haijalishi vile watu wameseparate, haijalishi vile watu wanavutania mambo ya oh, tuvae nguo fupi, oh, tuvae nguo ndefu, oh, tuende huku ndio kuzuri, oh, tuende, all that, it is useless. It means nothing in the kingdom. It doesn't matter if you say your church is better. Okay. That is about you. Your church being better is not taking you to heaven. There's only one heaven. And the way is Jesus Christ. Jesus is the way, the truth, and the life. And there's that kingdom that is above all other kingdoms, is the kingdom of Jesus Christ, the kingdom of God. So if you are not in this kingdom, it doesn't matter which religion you are in. It doesn't matter your pastor, what you believe or what you don't believe, my brother. You better get in the kingdom of God. You will be saved. Angalia, tunaongea kuhusu righteousness. Luke chapter 1, verse 5 to 6. Verse 5 to 6. Let us seek the kingdom of God. Nitaachia hapo, and the fourth episode nitaanzia hapo. We'll be talking about righteousness. May God bless you. Please make sure you subscribe, you like, and you share so that many people can hear the word of God and they can be saved. God bless you.